Nakwambia hivi. Unaona huku? Huku kote hivyo. Eh? Hii shamba yote ni yetu.
Ni yenu?
Eh.
Kumbe uko unanidanganya.
Mimi nilikuwa nakwambia sisi ni matajiri.
Wow, na ni kubwa.
Eh? Kwanza sisi ni matajiri. Mimi ni tajiri.
Wewe ni tajiri.
Eh.
Na hii shamba yote mnapanda nini na vile inakaa imekauka?
Sasa unajua kila kitu tuko nayo. Kila kitu tuko nayo kwa nyumba, pesa, nini, kila kitu. Imelala tu hivyo, imelala tu hivyo. Unaona? Eh? Nilikuwa nakwambia sisi ni masongo wa masongo.
Tutafuta kitu uifanyie at least iwe nawaletea.
Ah, wacha tu ilale hivyo ndio ikuwe nini, fertile. Iko sawa? Unaona huku ng'ambo huku kote hivyo.
Lakini ni smart, ni kubwa.
Eh? Sisi ni masongo.
Kumbe huongeangi uongo.
Ah, hii mimi sipendangi nini kudanganya. Hii place unaona, angalia. Eh? Hapa sasa unajua nikipata tu mtu wa serikali anataka kuweka apartment nini kila kitu, nampea tu free.
Wewe ni kubwa sana.
Eh?
Kubwa sana hii.
Unaona? Unaona kote kweli? Ama kuja nikuinue uone kila kitu.
Hapana.
Ama tufanye hivi, tutembee tembee si ndio?
Tuiangalie angalia, Si ndio? Yeah.
Eh. So tutembee.
Hii mapera nilikula ni.
Kwenu.
Hii ni yetu.
Tena mko na mali.
Unajua nini? Hata mamangu amekuwa mzee, akangeacha nayo. Sasa mimi ndio na manage.
Ni yako?
Eh.
Uko mbele.
Kai, huyu jamaa anafanya nini? Kuja.
Ai, wewe.
Oi. Eh? Kwa shamba yetu, unajua nimeshindwa, eh? Hey, angalia mafi. Huku kote hivi ni mafi. Oh, shuka, shuka nani? Shuka.
Wacha nishuke.
Shuka. Wacha nishuke. Shuka chini. Shuka chini. Tena toroka.
Watu wako na vituko.
Lakini wewe naona wewe unakaa vizuri.
Si ndio sasa, si ndio maana nimekuleta pia hata wewe uwakambe. Hata unajua venye mimi nilitoka ushago. Nilikuja tu kama wewe hivi. Kwanza si tulikuwa na kazi za mwingine ananipigisha stories zingine mbaya. Nalala chini, jamaa analeta demu. Imagine nalala chini.
Yeah, hapo ni noma.
Ah, hiyo ilikuwa noma.
Si hiyo kitu si kilikuwa kinakuuma sana?
Ai, bana, nakwambia nilikuwa nakaa mbaya. Lakini sasa unaona hapa kwangu hakuna demu.
Hakuna.
Eh, wewe ukitaka tunalala hapa sisi wote.
Kwa raha zetu.
Raha zetu.
hapo ni starehe.
Lakini sasa unafaa ukuwe mjanja. Usilalishe tu. Unajua kabla maisha ikuwe mzuri, lazima wewe mwenyewe ujitume. Enda kutafutia kazi venye nimekuambia.
Aki naomba hata unitafutie kazi.
Ukipata job, nakwambia utakuwa kama mimi. Utatafuta nyumba yako. Unajua pia ndume mbili hazikai zizi moja.
Ah, haifai.
Haifai tukae hapa muda mrefu. Unaona? Hata polisi wanaweza tushika. Unajua hivyo?
Hiyo ni haki.
Wakifanya msako, wanaweza kushika. Sasa Mosese bwana. Si uende, unajua nimeona siku hizi kachai, unajua hii kitu ya kujipikia tena ni ngumu.
Ni ngumu.
Hizi siku zenye umekuja umepika kachai kamekuwa sawa sana.
Kanakuwa katamu.
Ai, kanakuwa katamu.
Hey, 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 hey.
Si uende uchangamke bana.
Ah, hiyo ndio kazi yangu.
Bana, changamka.
Mimi natengeneza kitu mzuri. Eh? Unaona aje kile kana?
Kame taste vizuri. Unajua tena ukipika ukiwa peke yako, kukula hata, si unaona chakula inakuanga tu hapa. Lakini venye umekuja, at least nimekaa sawa.
Sawa, hata ndio naona hata sura imechange.
Yeah, hata hiyo kitu imefanya.
Sura imechange sana.
Itabidi nitafute.
Wacha tu niende nini?
Itabidi niambie auntie atafute nini? Atafute kamrembo at least bana. Akuwa kana.
Ama namna gani?
Juu watu wakiwa wawili, mambo inakuwa sawa.
Nilete ni sasa nipike hiyo chai.
Changamka chai, chai. Hiyo masaa ingine ikifika sasa utakula ka ugali. Juu sasa yenyewe imekaa sana kama tu. Na uchangamke bana.
Sawa sawa.
Juu unajua kuna mahali nafaa niende magedha. Sijui tutaenda na wewe leo. Unajua sasa pia na wewe unaogopa huku Nairobi hutaki kutembea. Tunafaa tuende, sawa?
Sawa.
Nikuonyeshe mtaa venye utaweza pita, sijui nini nini. Unajua huku si kama ushago. Wewe ulikuwa tu umezoea kwenda huko ushago hivi unarudi. Mosese. Sasa ni Nairobi bana, maisha ni lazima ung'ang'ane.
Ni ukweli.
So Mtu ang'ang'ane.
lazima mtu ang'ang'ane.
Changamka, changamka tuone. Hata juu nimeamka bwana, sikia pains bwana. Jana ni kama nilio. Ile kazi nilifanya jana imekuwa ingine tofauti sana. Na hiyo maji kwani umechota wapi hiyo maji?
Si nimechota kutoka kwa kisima.
Ai. Umechota kwa kisima?
Si ndio?
Kisima iko Nairobi. Tangu lini?
Kisima iko hapa.
Mosese.
Nimechota kwa kisima.
Si hapa ni nini? Si hapa ndio naenda nachota ile time na kupikia chai hapa. Chai inakuwa tamu.
Hebu nionyeshe hiyo kisima.
Kisima kiko hapo.
Mimi nadhani hata ndio nalala hapa sijasikia hata maji ikitoka kwa tap.
Kisima si ndio hii? Hapa ndio nakuja nachota na maji. Hii ndio nakupikia chai.
Kai. Yaani you mean hizo siku zingine zote umekuwa unachota maji hapa ukipika chai?
Ndio.
Mungu wangu. Mosese.
Eh, si hii ndio nini kisima nakuja nachota maji na kupikia chai. Unasikia chai inakuwa tamu.
Kai. Yaani nasikia kutapika. Hii ni choo, hii ni choo Mosese hii.
Aje, si hii ni kisima.
Choo.
Kisima ya ushago. Si ni kisima? Hala.
Tap. Na maji ya kupika ugali.
Si ni hapa ndio naona natoanga.
She what?
Kai. Hii ni choo.
Ni choo.
Tap ndo hii ya maji, hii tap. Hii ndio tap ya maji hii. Hii ni tap.
Si mimi nilikuwa nafinya hivi na nachota maji.
Ati unafinya aje?
Nafinya nateremsha hivi nachota na maji.
Kai. Kai. Wallahi, hii ni
Hiyo maji hii chai inakuwa tamu.
Hii ni maji ya choo.
Si ya Choo si naweka kwa nini kwa karatasi narusha hapo nje usiku.
Na sasa choo unaenda wapi? Na kwa nini huku unauliza?
Sasa ningeuliza hata na kisima kiko hapa na maji iko hapa.
Mtu anauliza hii ni choo.
Hata sijui.
Kai. Moses, hebu toka huko.
Si ni kisima?
Vitu zingine unauliza. Hiyo sio kisima, hiyo ni choo.
Mimi si naona ni kisima.
Cousin yangu huyu, cousin yangu.
Ala ni kisima.
Fanya hivi, kuanzia leo hiyo ni choo. Hii maji, hebu chukua hiyo maji utoe hapa ufanye nini?
Kwani ni choo inakuwa
Umwage pale kwa sink iende. Na kuanzia leo kwanza hakuna kupika huku.
Sawa.
Sasa hata hii chakula yote tumekuwa tunakula hapa tunakula na unajua hata itabidi niende hosi sasa.
Ni maji.
Wewe ndo kwanza fanya hivi, leo ni weekend, kesho tunaenda hosi upimwe. Unaweza kuwa tunapata ugonjwa hapa ya nini?
Ugonjwa.
Si ndio?
Ah, no ugonjwa.
Na sasa hii maji ya choo ukitumia si obvious ni ugonjwa umejiwekea.
Si inakuanga tamu.
Ati na sio kisima na unaendelea kuinsist na nasema sio kisima.
Hiyo kisima si maji inakuwa tamu.
Hiyo ni maji ya choo. Hiyo ni choo. Watu wengi hata wageni wanakujanga hapa wanatumia hicho. Hujui hata ni ule jamaa wangu anaitwa Rayo jana alikuwa hapa. Si alitumia hicho. Unajua anakuwa na ugonjwa gani?
Ni hata
Kesho tunaenda hospitali, sawa?
Sawa.
Na kuanzia leo hiyo ni choo. Hii mambo tunasema unaweka kwa karatasi kwa juala unarusha huko nje. Kwani hapo unatumia flying toilet? Imagine sasa ule mama yenyewe mwenye alikuwa anasema hapo chini amekanyaga mafi ya mtu mzima ni ukweli. Ilikuwa yako.
Yesu!
Ah, alikuwa anasema.
Hii choo unaenda unakalia, unamaliza shughuli, una flush, unafanya hivi maji inateremka.
Kwani unakalia huko juu si kama ile ya ushauri mtu unakanyaga hivi
Na sasa hata kama ni ushago kwa nini
Mimi nilikuwa nafikiria hii ni kisima.
Wewe.
Sawa.
Nimechoka na wewe.
Sawa tu basi.
Ndio nilikuwa nakwambia hivi. Unaona huku kote hivyo. Eh? Hii shamba yote ni yetu.
Ni yenu?
Eh.
Kumbe uko unanidanganya.
Mimi nilikuwa nakwambia sisi ni matajiri.
Wow, na ni kubwa.
Eh? Kwanza sisi ni matajiri. Mimi ni tajiri.
Wewe ni tajiri.
Eh.
Na hii shamba yote mnapanda nini na vile inakaa imekauka?
Sasa unajua kila kitu tuko nayo. Kila kitu tuko nayo kwa nyumba, pesa, nini, kila kitu. Imelala tu hivyo, imelala tu hivyo. Unaona? Eh? Nilikuwa nakwambia sisi ni masongo wa masongo.
Tutafuta kitu uifanyie at least iwe nawaletea.
Ah, wacha tu ilale hivyo ndio ikuwe nini pata hivyo. Iko sawa? Unaona huku ng'ambo huku kote hivyo.
Lakini ni smart, ni kubwa.
Eh? Sisi ni masongo.
Kumbe huongeangi uongo.
Ah, hii mimi sipendangi nini kudanganya. Hii place unaona, angalia. Eh? Hapa sasa unajua nikipata tu mtu wa serikali anataka kuweka apartment nini kila kitu, nampea tu free.
Wewe ni kubwa sana.
Eh?
Kubwa sana hii.
Unaona? Unaona kote kweli? Ama kuja nikuinue uone kila kitu.
Hapana.
Ama tufanye hivi, tutembee tembee Si ndio?
Tuiangalie angalia, si ndio? Yeah.
Eh. So tutembee.
Hii mapera nilikula ni.
Kwenu.
Hii ni yetu.
Tena mko na mali.
Unajua nini? Hata mamangu amekuwa mzee, akangeacha nayo. Sasa mimi ndio na manage.
Ni yako?
Eh.
Uko mbele.
Kai, huyu jamaa anafanya nini?
Kuja.
Ai, wewe.
Hey. Oi. Eh? Kwa shamba yetu unajua nimeshindwa, eh? Hey, angalia mafi. Huku kwote hivi ni mafi. Oh, shuka, shuka nani? Shuka.
Wacha nishuke.
Shuka. Acha nishuka chini. Shuka chini. Tena toroka.
Watu wako na vituko.
Pigia udem na hawezi shika simu. Ah, ako mteja. Udem kila siku ananiplay na ule boy. Leo naenda kuwakuta leo. Leo naenda kuwakuta leo. Ako mteja. Najua pia anakutana leo, naenda kuwakuta leo.
Nakupenda. Unajua nini? Wewe ndio uko na kifungo yangu ya roho. Unaona nikikuona hivi? Ah, sijui niseme nini.
Unanipendea nini?
Aki by the way, uko smart. Nikikuona hivi, aki ni Mungu, aki yenyewe kucheki. My goodness. Leo nimeangukia mdomo wangu. By the way, uko poa.
Asante.
Yeah, imagine sina mtu.
Una
Oh, by the way, ni wewe tu peke yako. Haki walai.
sasa ukinipenda mimi nataka mtu ananipenda anifanyia kila kitu.
Mimi nitakufanyia kila kitu chochote chenye unataka. Mimi na niachie, mimi niachie. Hiyo mimi, hiyo mambo naijua vizuri.
Uta manage.
Nitamanage.
Will you manage?
Yeah. Mimi nakwambia ukweli.
I'll see.
Utaona tu. Mimi nikikwambia hivi.
I'm waiting to see you.
Ukiona hivi, aki walai hivi. Penda. Eh? Aki walai niliangukia maajabu kweli. Hakuna mtu kama wewe.
Eh? Wewe bro, simama huko.
Nini wewe?
Nilisema tu yani nakupigia simu.
Ulisema nini?
Hebu. Nakupigia simu hizi uko na huyu gurusumu.
Gurusumu nani?
Unanipigia simu kwani umempigia simu mara ngapi?
Ah, nikuulize bro, hebu acha nikuulize.
Wewe.
Kwani siku hizi wewe ndio una handle mali yangu?
Si huyu ni wangu?
Ati ni wako?
Kwani hujui?
Kwani
Huyu ni wangu, huyu ni bei wangu.
So,
hebu sikia.
Sweet, sweetheart.
mnyamaze wote.
Huyu ni huyu.
Oya, achana kugusa my.
Mnyamaze wote, don't force me.
Sio niko.
Yeah.
So, mnyamaze wote. Naenda kuwafanyisha interview. Mtu atashinda ndio
Eti tunasema tunaenda kufanya nini?
fanyisha interview.
Yeah, acha aenda tufanyie interview.
Ndio unapenda interview kwani tunaenda kutafuta kazi?
Lazima
Ni
Eh, tunaenda
tufanyie
kazi ama interview?
interview.
interview.
Wewe sikia, hebu sema unanipenda ama unipende please. Mimi nakupenda.
Ai wewe, usijaribu kumgusa. Wewe.
Ah, be.
Unagusa bei wangu. Ha, wewe.
Sasa sikia bro, hata unataka uende kufanya interview leo ni mkubwa. Kwani tunaenda kutafuta kazi au ni ndefu unataka?
Sasa unalilia dem, unalilia dem.
Sila lazima tulilie, lakini lazima tuende tufanyiwe interview. Mbona yeye anakataa?
Eh, sasa naenda kuwafanyisha interview.
Ah, siku gani?
Eh, leo hiyo mimi.
Sawa, siku gani?
Si leo ni Sunday, mkuje Tuesday.
Yeah. Tuesday.
Tuesday.
Bro, sikia. Huyu demu ni wangu, sawa?
Wako kutoka wapi?
Huyu demu ni wangu.
Hakuna kupigana, kitu mfanye, mkuje mfanye interview kwetu Tuesday.
Tangu lini? Hakuna. Tangu lini?
Saa 2 sharp.
Sawa, sawa. Mimi nimekubali lakini bana wewe man bana acha.
Sa umesema?
Keep time. Mtakuja kufanya interview kwetu saa 2.
Haina shida. Ya hiyo hiyo masaa tutakuja.
Keep time. Mtu amechelewa pia.
Sawa, tutakuja.
Mambo.
Poa mama.
Umetoka wapi?
Nienda kutembea.
Ndio umerudi? Sasa umeniletea nini?
Ai, nimepatana na wajambazi wengine hapo wawili. Na sijui ni nini sasa.
Kwani wamekufanyia nini?
Wananidai wote sasa sijui nitafanya aje mama.
Wanakudai. Kwanza unamaanisha nini kudai? Hata sielewi.
Wananitaka wote.
Wanakutaka?
Wote wanataka kunioa.
Wako na pesa?
Mmoja amesoma na mwingine anajua kulisha. Sasa wewe unaona aje?
Hao ndio sijui sasa. Unless niwaone, unajua lazima uchague kitu mzuri.
But nimewaambia wakuje interview by Tuesday.
Wakuje kwa nyumba?
Ah.
Oh.
Sasa utawafanyisha interview.
Mimi ndio nitawafanyisha nione vile wanakaa. Ama wanaweza, ama hawawezi.
But mama, wewe unaona niende kwa mgani? Niende kwa huyu mtu amesoma ama nikae tu na huyu anajua kulisha?
Mtu mwenye amesoma ako na kazi first of all. Ako na kazi, ako na pesa. Hiyo sasa ndio nataka kujua.
Si maybe naweza enda niishi na yeye but hakuna kitu anaweza contribute. So, afadhali tu niishi na huyu mtu anajua kulishana.
Sasa utanisaidia aje kama unaenda kuwakulishana? Unaenda kushiba huko na mimi uniache njaa.
Mama, nitakubebea hata chakula kutoka kwangu.
Sawa, wacha tutaona, wacha wakuje kwanza niwaone. Na wewe unaweza pata ni sura mbaya, wacha kwanza ningoje. Siwezi kwambia jibu, wacha wakuje kwanza.
Sawa, na umepika nini hapa?
Nilikuwa nimepika chai. Taangalia ukunywe.
Niko njaa.
Uko njaa? Sawa. We, msichana wangu, nani anagonga? Nani anagonga? Hebu karibu. Msichana wangu, si unaweza niletea hata maji? Oh. Habari zenu?
Nzuri.
Karibu, karibu. Wasonge. Acha nikaa hapa.
Asante.
Wasonge wa.
Sasa mmeshindaje?
Poa. Tumeshinda poa. Yeah.
Mmefika?
Tumefika.
Mimi ndio nakunywa breakfast.
Sai.
Eh.
Oh, asante.
Sasa mimi siwezi kunywa ama.
Utakunywa baadaye.
Hao ndio wageni msichana wangu niliambia.
Hao ndio wageni wangu mama.
Na huyo anakaa aje?
Mgani huyo?
Nakuanga simple.
Nakaanga hivyo.
Eh, nakaanga hivyo.
Mimi niko smart. Eh?
Uko at least.
Kwani mimi siko smart?
Uko sawa?
Eh.
Sijakataa.
Ah, hiyo kitu nimewin man, nimewin.
Eh.
Mama, si unaona venye ni mhandi.
Umewini wapi? Hebu hata angalia kasura, hebu angalia kama kasura
Wote ni wahandi sasa kuvaa ni akili.
Unajua sijui wanasemanga beauty is on eyes, oh, sijui nini.
Oh.
Na sasa wewe ndio unajua msichana wangu, siwezi kuchagulia.
Eh, inakuwa
Sasa nataka kuwauliza maswali hapa. Nione kama mtaweza msichana wangu. Eh? Sasa kwanza acha niulize kwanza. Mnaitwa aje? Hata mimi sijawauliza majina.
Okay, mimi naitwa Dennis Laban.
Kutoka wapi?
Dennis Laban kutoka Githurai.
Oh. Na wewe?
Na mimi wananiita Mosese Comedy.
Eh.
Yeah.
Oh. Na wewe ni kutoka wapi?
Okay, mimi natoka Kitengela.
Oh, unatoka Kitengela.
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 Yeah.
Sawa sawa. Sasa mmekuja aje?
Okay. Tumekuja kwa huyu msichana wako ili utuulize maswali mbili tatu hivi. Yeah. Na tunataka huyo msichana wako.
Na wote.
Yeah, sasa yule mwenye ataweza faulu ni mmoja.
Kwani si huyu ni mmoja ya.
Sasa tunataka mmoja ndio kama for example mmoja akichaguliwa watakuwa na yeye. Hawezi akakuwa na watu wawili.
Oh.
Yeah.
Na akiwapenda wote sasa mtafanyaje?
Tunataka tuache tu.
Ah, hapa haitawezekana.
Hiyo ndio sasa shida sasa. Juu ametupenda sisi sote. Tunataka baki na mmoja.
Oh.
Mimi sitaki kushinda nikifu.
Acha niwaulize sasa. Sasa nikikupea mtoto wangu. Kwa kwanza wacha nianzie na wewe. Sasa nikikupea mtoto wangu. Wewe kwanza umesoma level gani?
Mimi nifika university.
Umefika university. Uko na kazi?
Eh, niko na kazi.
Eh.
Eh.
Alafu sasa utamfanyia mtoto wangu nini?
Ah, kwanza mtoto wako kitu ya kwanza.
Eh. Eh.
Unajua mtoto wako hata ukimwangalia ni kienyeji.
Eh. Kienyeji una sasa ni kienyeji mboga ama nini?
Yaani si slay queen.
Eh. Sasa hivyo Eh.
Sasa juu mimi nimesoma, kitu ya kwanza atakuwa nafanya kama housemaid.
Eh. Utamfanya kama housemaid.
No, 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 no.
Eh.
Juu Kienyeji, sasa mjua kienyeji siwezi mwandikia maid.
Eh.
Anaweza behave. Nataka akuje, nataka nimuoe, afanye kazi ya kunipikia na nidekia na nifulia kila kitu.
Eh.
Mimi hizo ndio kazi najua za wanawake.
Oh.
Eh, lakini mimi naye nimesoma, naweza kumlisha chai juu ni kienyeji, kiporo na chai asubuhi.
Eh. Eh.
Oh my God.
Oh. Na wewe?
Juu ya
Eh, masomo fika wapi?
masomo. Mimi niliachia standard 2.
Eh. Standard 2.
Standard 2.
Wa. Halafu si uendelee sasa, unaweza maintain aje msichana wangu?
Ah. Okay, huyu msichana wako nikimchukua nitamlisha vizuri.
Eh. Eh. Eh.
Na kile chenye anataka nitampea, mafuta nitamnunulia.
Eh. Eh.
Maisha yani atakaa maisha mazuri.
Maisha mazuri mpaka afurahie.
Yeah, mpaka yeye anafurahi.
Eh. Eh. Eh.
Yeah, siwezi nikamwache eti msichana wako anateseka.
Eh.
Hapana. Huyu msichana wako nikimpeleka nyumbani na nitaenda nimwajilie maid.
Eh. Eh. Eh.
Yeah. Sitaki aende afanye kazi, hata kazi yake ni kukaa tu hapo
Eh.
Hebu sikia, hebu sikia.
Hapo hapo
anafanya.
Hebu nikuulize kitu. Sikia, sikia, sikia.
hapo uko na point. Ngojea.
Acha janja.
Si nilikupea nafasi yako.
Hata mimi nilinyamaza, vile naona ulikuwa unaongea mimi nilinyamaza.
Wacha, wacha. Wacha nyamaze, wacha nyamaze, wacha
Kuna kitu
Mama, na kama wanang'ang'ania si waende.
malize.
Wanang'ang'ania nini?
Nilikupea nafasi yako kama hukuongea, nyamaza.
kuna kitu amedanganya.
Wacha huyu amalize. Eh. Wacha amalize.
Sawa, nyamaza.
Si wewe uliongea yako. Hakuna mwenye aliingililia.
Sasa mimi umempea time nyingi kuniliko.
Wewe endelea. Si wewe ulimaliza ukaniambia umemaliza.
Hebu ngoja mwenzako amalize kuongea.
Mimi nitamwajilia maid.
Eh.
Yes, sitaki msichana yako eti aende kuchomeka kwa nyumba. Lazima nimwajilie maid amfanyie kazi na muajiri na shamba boy mwenye anaenda kumlimia shamba huko kwa mashamba, na msichana atakuwa kwa nyumba wa kufanya usafi safi huko kwa nyumba.
Eh. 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 Eh.
Hiyo msichana yako nitamfungulia boutique.
Ah.
Yeah.
Hapo hapo umenena.
Hata kama mimi sina masomo lakini niko na kipawa.
Eh. Saa hii na umeongea point juu hapa ni hii Kenya ni hustler.
Mm. Mm. Yeah.
Lazima mtu ajitafutie.
Mm.
Hapo kwa biashara.
Mm. Hiyo msichana yako nitamfungulia.
Hapo ni tick. Sasa sijui msichana ye ni nani atachagua.
Sikia, acha mimi niwaulize kitu. Sasa mtu wewe sikia, mtu hajasoma, ana kazi, ana pesa, ataandika maid kutoka wapi? Yeye mwenyewe wewe sikia, mwenyewe atamfungulia, atatoa pesa wapi?
Si unasikia atamfungulia kazi? Eh?
Ataiba? Ataiba ama atafanya nini?
Atamfungulia kazi.
Ataiba?
Sasa wewe umesema unaenda kufanya msichana wangu akuwe maid.
Kienyeji ni kienyeji, hakuna kitu ya maid.
Oh, sawa, acha akuwe kienyeji. Wewe msichana,
Sikia. Naweza
Unaruka na mamangu ama?
ulize msichana wangu.
sikia, sikia, sikia.
Unaruka na mamangu?
Kienyeji ni kienyeji, haina haja
Hiyo
Msichana wangu.
ya kuandaa mambo.
unaongelesha mamangu ama unaongelesha nani?
Msichana wangu, sasa wewe unaona hao kati yao wawili utachukua nani?
Afadhali niende tu na huyo wa.
Sasa sikia.
Wewe ngoja, hata mimi nilikuwa nasema hivyo.
Juu hakuna haja niende nifanye
Sasa wewe unachukua
Uende kufanya umaid.
kwa nyumba yenyewe.
msichana mrembo hivi unampeleka uende kufanya maid.
Eh, huwezi enda kufanya umaid.
Maid gani?
Surely
Sasa
Uliniangalia hivi.
Mimi hata mimi nimekupea huyo kwa roho safi.
hata mimi kama sina masomo lakini niko na pesa.
Eh.
hebu sikia, hebu sikia.
Eh.
Wewe acha
Wewe, ah, we.
Hebu sikia.
Kwa
Hebu sikia kwanza.
nini wewe?
nyumba yangu.
Sikia,
Hii ni nyumba yetu.
Unataka kuleta fight kwa nyumba yangu?
sikia, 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 sikia,
Unataka vita ama unataka nini?
Wewe unanijua kweli?
sikia. Siwezi toka kwanza, sikia.
Ngojea kidogo wewe kijana.
Sikia. Nini?
Unataka kuleta fight kwa nyumba yangu?
Sasa fight.
Msichana ashachagua.
Sasa nachagua aje?
Hebu amka, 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 amka.
Amenichagua, amenipenda. Eh.
Hebu kaa hapa, unaenda
Amka, ai.
Mimi
wapi?
Kijana, kijana, usikasirishe.
amenipenda, msichana amenipenda. Huyu ndio baby wangu.
Wewe, umekuja kufight hapa kwangu.
Msichana amenipenda jamani. Msichana amenipenda.
Toka nje, toka nje,
Sikia, sikia, sikia.
Wewe toka, ukiambiwa toka.
toka nje, toka nje. Toka nje, kijana.
Hey, nafanya nini hapa? Toka, macha out.
Kijana usinikasirishe.
Ah, tuko na baby wangu hapa.
Unajua,
Sasa mnanipiga ama
Hata kama uko na masomo lakini hauna kitu.
toka nje, toka nje.
wewe.
Wewe maskini ya Mungu.
Uende kufanya mtoto wangu maid.
Ona.
Toka, toka nje.
Wewe maskini ya Mungu, maskini ya Mungu kwenda huko.
Toka nje kijana. Toka.
Ha. Hii ndio wangu. Mimi nitakufungulia botiki.
Eh, ufanye hivyo na usikuwe ni unani eh.
Yeah. Mimi siwezi nikachocha. Mimi nakwambia ukweli nitamfungulia botiki.
Eh, sawa nimekubali.
Yeah. Hata kama sina masomo lakini
Mama, na asipofungua
Eh. Eh, utaniambia msichana wangu.
atakwambia.
nitakwambia na nirudi.
Sawa.
Sawa, bye.
See you.
Haya.
Thank you. Wacha sisi tuende.
Eh. Sawa.
Eh, asante.
Eh.
Eh.
Huku sijui hata atakuja atafanya nini.
Mimi sijui. Hey.
Hey, kwani Mungu hapa? Eh? Ha! We, nisogee kwanza hapa nika. Songee, songee katikati hapa.
Nini huyu?
We.
Sasa huku umeonyesha nani wewe?
Kwani ni nini mnafanya hapa?
Kila saa unanifuata fuata.
Unaacha.
Naona sasa huku venye kunakaa.
By the way, kumekutulia ni kukulu, nimependa hii place.
Najua sasa huko naonanga watu wananichunguza, watu sijui nini. Hatukui free venye tunafaa.
Hapa naona pametulia sana, hakuna makelele, hakuna watu wanapita pita. At least kuna privacy kiasi, alafu kuna ka breeze kametulia kazuri.
Bado hata unaweza feel hiyo mapenzi mzuri, si ndio?
Kabisa. Sasa hii naipende.
Unaona ndo nakwambia, huko sasa ndio mambo iko.
Eh.
Naona watu wengi wanasemanga tu huko town sijui nini. Huku ndio sasa kuna fresh.
Hata mimi nimependa hii place.
So hii area ndio hata unaweza angalia huku juu unaona
At least hata unasikia tu ndege tunaimba imba huku.
Nakuimbia masauti mzuri mzuri.
Nzuri at least.
Hizo tunes ndio sasa. Unajua sasa mimi huwa nakwambia, mimi nakutambua.
Eh. Mm.
Lakini sasa watu wengine si watu wazuri.
Sana. Mm.
Watu yaani ni ile tu ukikuja place kama hii, at least una feel hata ile ownership, yeah, una own somebody.
Mm.
Si ati kila saa mtu anapita sijui nini nini.
Interruption.
Interrupt sasa ndio hiyo. Unajua sasa kizungu nayo
Yeah, ilikuja na meli.
ilikuja na meli, lakini hata hivyo mimi sikuwa vizuri sana huko.
Eh. Mm.
Lakini sasa ni wewe venye nasikia at least kizungu ilikuwa unaelewa.
Mm. Sijali, mbona tunaelewana.
Unajua hata unajua lugha tofauti bora mapenzi haijuangi lugha sijui nini nini, mara sijui mimi natoka Uganda.
Mm. Mm. Mm.
Bora tu mmependana ni hivyo.
Yeah.
Sawa.
Pia mimi nipenda hii place, tutarudi siku ingine pia.
Sasa si ati tutarudi siku ingine.
Nimependa.
Sasa huku ndo nimesema nikuonyeshe.
Nionyeshe.
Anytime ukifeel tu unataka kukua mahali unafanya nini?
Mm.
Unakuja tunakaa, tunaweza kaa hapa leo.
Eh.
Siku ingine tunakaa huko, siku ingine wapi huko.
Mm. Kwa hiyo ni kupoa.
Hii place ni kubwa na hakuna mtu atakuuliza.
Mm.
Hata wale jamaa kabla hata ulikuwa unasema sijui nini kazini yako ama kabla atoke huko mtaani afike hapa.
Haki hapendi kuniona na mwanaume.
Sijui unless atumie mbinu ingine, lakini sijui ati hata ametoka huko sijui nini mtaani anakuja huku, sijui hata atakuja atakufanya nini.
Mimi si shida yake ni nini? Mimi sijui. Hey!
Hey, kwani Mungu hapa? Eh? Ha! We, nisongee kwanza hapa nika. Songee, songee katikati hapa.
Nini huyu?
We.
Sasa huku umeonyesha nani wewe?
Kwani ni nini mnafanya hapa?
Kila saa unanifuata fuata.
Unajua wewe ni kazini yangu. Unapenda kuniangusha sana.
Sasa unataka kunisema.
Lazima nitakusema. Wewe. Sasa na wewe unachagua nini huyu mtu ovyo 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 ovyo? Na wazimu.
Kwani unamjua?
Si ndio? Huyo ako na msichana mwenye tunafanya naye kazi.
Ametoka wapi? Eh?
Huyo mimi nakujua wewe.
Ah, we na we na we nini?
Huyo msichana maji tunafanya naye kazi.
Mm.
Huyo msichana ni mgonjwa.
Ah, we pia hata wewe unapenda kuchocha chocha nini sijui.
Nini ako na kisonono? Wewe. Amekuliwa kisonono. Huyu we.
Yesu!
Hata niko na wewe.
We dia achana na huyu mtu. Huyu mtu
Wewe nyamaza wewe. Wewe ujue mamako ni mwanajeshi. Mamake ni mwanajeshi. Unataka nimpigie simu?
hapana, hapana.
Eh? Unajua mamake ni mwanajeshi? Wa jeshi la wokovu.
Hapana hiyo eh. Ah,
Atakukemea hapa, atakukemea.
jeshi ya wokovu ndio unakuja kuniambia hapa.
Pepo zote. Si ndio?
Fanya hivi.
Jeshi ya wokovu.
My dear, achana.
Huyu hana pesa. Unachukua mtu ovyo ovyo ovyo. Uko na pesa?
Sio la mapenzi, lazima mtu akuwe na pesa.
Ah, huyu wewe mbona wewe unachagua mtu?
Kama nampenda akiwa
Si ndio?
Unapenda nini mtu ovyo ovyo ovyo?
hivyo.
Ona firafu. Mtu ovyo ovyo.
Haki usiende kunisema, usiende kunisema.
Maskini ya Mungu hii unachagua mama yangu. Hii ni nini? Ah, toka hapa wewe unatuharibia Mungu.
Sasa.
Toka toka toka. Wewe sasa kazi. Wewe enda, hatutaki kuona. Hii ni nini unachukua mtu ovyo ovyo una wazimu?
Na wewe lakini haki usiende kunisema.
Mimi nitapiga simu hata sasa.
Haki usiende kunisema, usiende kunisema haki.
Hmm?
Tafadhali usiende kunisema.
Uko na pesa ngapi?
Ai, sina pesa. Ai we na wewe.
Yaani wewe na wewe najua wewe na siku hizi unaniangusha. Unachukua mtu ovyo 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 ovyo.
Na si mimi nampenda, kwani lazima akuwe na pesa?
Mtu mwenye amenyoa kipara unapeleka wapi maskini ya Mungu huyu?
Mapenzi si lazima pesa, lakini usiende kunisema. Sawa?
Lazima nitakusema. Nimeleta pesa.
Nitakutumia kwa simu, si ni kwa namba yako? Nitakutumia kwa simu.
Wewe vile nadhani unakumbuka ile siku nyingine nadhani ulifanya hivyo.
Na wewe nani anakuonyesha? Unanifuata fuata, nani anakuonyesha?
Ukoro ukoro. Lazima unajua mama aliniambia mimi ndio nitakuchunga.
Wewe hata kama wewe na huyo mama, kwani hata nyinyi mnanibo.
Yaani mmekuja hapa kwa kichaka kufanya nini? Hmm?
Unanibo. Unashinda ukinifuata kwa nini? Kwani hamtaki niolewe?
Hatutaki uolewe. Si mko na mamaka uko na mali. Hiyo mali hatutaki nini iende nje. Tunataka mali ibaki hapo kwa nyumba.
Sawa basi twende nyumbani basi, lakini usiende kunisema.
Nitakusema leta pesa, leta pesa. Kama hutaki pesa wewe Oh, utatuma.
Sinakwambia nakutumia kwa simu. Eh, nitakutumia.
Sawa basi unafanya nini hapa sasa?
Si twende basi nyumbani. Sasa umekuja kutuharibia starehe zetu.
Mimi hatuoni na wewe, wewe enda. Nini?
Sawa twende. Amka twende.
Ah, mimi wewe chukua vitambaa zako mimi niende.
Hatuendi pamoja tena.
Siendi mtu mwenye nini?
Nitembee peke yangu.
Lazima utatembea. Hapa wanaume leo watakunyonga leo. Leo wanaume watakunyonga.
Wewe na wewe kuzo unaniharibia.
Amuka, amuka wewe.
Unanichomea kila mahali.
Lazima nitakuchomea.
Ah.
Hey, leo utajua hujui. Chukua hii kitu, chukua hii.
Unanifuata.
Enda enda utumie.
Ni sawa basi.
Ah, enda. Hey. Siku hizi hapa sasa mimi kujivinjari hapa. Mnakula la zao la duniani hapa kwa kichaka. Hiyo kitauma mtu hapo, mtu ovyo ovyo unachukua mtu ovyo ovyo. Kwenda huko hata mimi naenda zangu. Mtu ovyo ovyo, mtu ovyo ovyo hatutaki.
Sawa.
Semaje?
Nilikuwa nataka twende hivi. Kasalimia brother yangu na pale hivyo.
Bwana kwanga hii area.
Anapanga hii area.
Na mbona hujaniambia? Si mimi napitanga hapa.
Hapo tu ako mtaa.
Ah. Ah, mimi nimeenda.
Anapanga area.
Ah, anakanga hii area.
Eh.
Mimi nimeenda hapa nanunuanga vitu hapa. Hapa nanunuanga vitu.
Na ng'ombe
Wapi hapa?
hapa si mbali.
Hapa.
Ni hapa tu ndio.
Hey, sister.
Kaka, nimekuletea shemeji.
Hey, umekuja?
Eh, nimekuja na shemeji leo.
Oh.
Mambo.
Poa. Oh, mambo.
Asalimia shemeji yako.
Hey, huyu ndio unaniambianga?
Huyu ndio nakwambianga. Eh.
Ai ai ai. Leo nimeona leo nitakula kweli. Yaani huyu ndio ulikuwa unaniambianga eti.
Huyu ndio nakwambianga.
Hey, uko na chali mzuri kweli.
Eh.
Hey, leo nataka leo tukule.
Tukule.
Huyu leo ndio atanunua.
Atalipa.
Au utalipa? Hata nikwambia hakuna cha naongea hapa.
No, no, no.
Eh. Kwani unafikiri kuchukua mrembo wetu unafikiri eti ni mchezo?
Sasa mnaweza aje kula na hata sijaongea bro. Sasa shida yako nini?
Hakuna.
Na mimi sitembea. So, nilikwambia nimesota sina pesa.
Kusote nini? Kwani wewe utasitembea na maskini ya Mungu?
Sasa nataka kuniangusha.
Wewe usituangushe bana.
Wewe lipa ndizi.
Wewe, sitaki story.
Sasa hii ndizi umesema ni ngapi?
Hii ni 10 bob, 10 bob ni mbao.
Sasa 10 bob. Wewe nikuulize kwanza, asubuhi hujapata 10 bob.
Sijapata hata nimekaa hapa hakuna sijawahi pata mtu akinunulia ndizi. Eh, leo Hii ni ngapi?
Hata kunichekesha.
Hii ni ngapi? 10. Hebu nikatie hapa.
Ah, hiyo utajili haina shida.
Wewe ndio utalipa, wacha tuone.
Chukua utajilipia.
Huwezi ukachukua msichana wetu.
Na nisipolipa.
Ndio utaona.
Ah, wewe nataka nisipolipa.
Maajabu ya Musa. Wewe kata haraka. Piga kuijua.
Ah, nisipolipa.
Eh, sister, hii ni nini umekuta jamii?
Unataka kulipa. Unataka kuniangusha kwa nini?
Naweza kuangusha mimi.
Eh, sasa.
Nataka mroho kula ndikula machungwa.
Ah, kuleni tu, kuleni tu.
Tukule.
Mtajilipia, mtajilipia.
Nani atilipie? Si uko hapo, si uko na pesa.
As long as mmeanza kula kwanza hata mimi naona nataka nijitoe.
Unasikiaje?
Sasa unaniacha sababu ya ndizi ya 10.
Unasikiaje? Ah, unasikiaje kuna kautamu hapa? Ai, unasikiaje? Ah, hakuna mchezo hapa wewe, tuko serious. Unasema nini wewe? Una wazimu kweli? Unataka tupige
Unaniacha tu sababu ya ndizi ya 10.
Yaani, unatumia sister, unatumia sister, umemtumia.
Hata kuniangusha, wewe lipa ndizi. Wewe lipa ndizi.
Unasikia? Mtaongea nini? Hii leo utanunua. Leo utanunua.
Sababu ya ndizi ya 10.
Hiyo kwani mtaongea mimi naenda.
Tena papo ndio wewe unakwanga nini?
Ah, mimi nimeamua kuacha
Hauna hela wewe maskini ya Mungu. Toka hapa kwenda.
Nataka aje kupa mwingine sijui alitoka Naivasha ametokea wapi.
Wewe maskini ya Mungu kwenda wewe, hauna pesa wewe. Wewe ndio utalipa. Wewe ndio umekuja na hii chokopai hapa. Unaniambia nini?
Unanipea kama nitakwambia unipe, wewe utalipa.
Wewe ndio utalipa, hakuna kitu unaniambia hapa.
Wewe utalipa. Wewe umenipea na nitakwambia unipe. Hebu lipa ndizi.
Sisi wewe ndio umekimbilia kuchukua hizo mandizi na machungwa.
Unipe nikataka kukula. Hebu lipa.
Au usiniletee. Sasa
Lipa ndizi.
wewe utasaje tembea na mtu maskini kweli hata hana hela?
Kaka nampenda.
Unampenda, unapenda.
Hebu lipa ndizi.
Si upenda mwenye ako na pesa wewe.
Wewe uko nazo.
Ah, toka hapa.
Ah, lipa ndizi.
Wewe toka enda. Yaani unatembea na mtu maskini kweli wa Mungu kweli jamani. Natoa wapi hii pesa nilipe? Natoa wapi hii pesa nilipe jamani? Hani hata wewe hata huwezi ukajiangalia unatembea na mtu mwenye sijui anakuanga aje.
Kaka lipa ndizi.
Ah, wewe toka hapa wewe. Enda kwa nyumba sitaki kuona. Yaani kwani unataka nikununulie unatembea na mtu mwenye hana pesa hata potelea mbali wewe, acha nilipe haina shida. Unatembea na mtu maskini hata hana pesa. Hata nitatoa wapi pesa hizi nilipe jamani? Tabia mbaya hii duniani. Mtu anatembea na jali jali ana pesa, maskini ya Mungu kweli hana kitu. Mama yangu kweli nitatoa wapi pesa kweli? Toa wapi pesa wewe? Nashangaa tu.
Huku sijui hata atakuja atafanya nini.
Mimi sijui.
Hey, kwani mko hapa? Eh? Ha! We, nisongee kwanza hapa nika. Songee, songee katikati hapa. We, Kwani- Ni nini mnafanya hapa?
Sasa huku umeonyesha nani wewe? Kila saa unanifuata fuata.
Unaacha.
Naona sasa huku venye kunakaa.
By the way, huku kumekutulia ni kukulu, nimependa hii place.
Unajua sasa huko naonanga watu wananichunguza watu sijui nini. Hatukui free venye tunafaa.
Hapa naona pametulia sana, hakuna makelele, hakuna watu wanapita pita. At least kuna privacy kiasi, alafu kuna ka breeze kametulia kazuri.
Bado hata unaweza feel hiyo mapenzi mzuri, si ndio?
Kabisa. Sasa hii naifeel
Unaona ndo nakwambia.
Eh.
Huko sasa ndio mambo iko. Naona watu wengi wanasemanga tu huko town sijui nini. Huku ndio sasa kuna fresh.
Hata mimi nimependa hii place.
So hii area ndio hata unaweza angalia huku juu unaona
At least hata unasikia tu ndege tunaimba imba huku.
Nakuimbia masauti mzuri mzuri.
Nzuri at least.
Hizo tunes ndio sasa Sasa mimi huwa nakwambia, mimi nakutambua. Lakini sasa watu wengine si watu wazuri. Watu yaani ni ile tu ukikuja place kama hii, at least una feel hata ile ownership, yeah, una own somebody. Si ati kila saa mtu anapita sijui nini nini.
Interruption.
Interrupt sasa ndio hiyo. Unajua sasa kizungu nayo
Yeah, ilikuja na meli.
Ilikuja na meli lakini hata hivyo mimi sikuwa vizuri sana huko. Lakini sasa ni wewe venye nasikia at least kizungu ilikuwa unaelewa.
Sijali, mbona tunaelewana.
Unajua hata unajua lugha tofauti bora mapenzi haijuangi lugha sijui nini nini, mara sijui mimi natoka Uganda. Bora tu mmependana. Ni hivyo.
Pia mimi nipende place, tutarudi siku nyingine pia.
Sasa si ati tutarudi siku nyingine. Sasa huku ndo nimesema nikuonyeshe.
Nionyeshe.
Anytime ukifeel tu unataka kukua mahali. Unafanya nini? Unakuja. Unakuja tunakaa, tunaweza kaa hapa leo. Siku nyingine tunakaa huko. Siku nyingine wapi huko.
Kwa hiyo ni
Hii place ni kubwa na hakuna mtu atakuuliza. Hata wale jamaa kabla hata ulikuwa unasema sijui nini kazini yako ama kabla atoke huko mtaani afike hapa.
Haki hapendi kuniona na mwanaume.
Sijui Unless atumie mbinu nyingine, lakini sijui ati hata ametoka huko sijui nini mtaani anakuja huku.
Mimi si shida yake ni nini?
Huku sijui hata atakuja atakufanya nini.
Mimi sijui.
Hey, kwani Mungu hapa? Eh? Ha! We, nisongee kwanza hapa nika. Songee, songee katikati hapa.
Nini huyu?
We,
Sasa huku umeonyesha nani wewe?
Ni nini mnafanya hapa?
Kila saa unanifuata fuata.
Unajua wewe ni kazini yangu. Unapenda kuniangusha sana.
Sasa unataka kunisema.
Lazima nitakusema. Wewe. Sasa na wewe unachagua nini huyu mtu ovyo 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 ovyo? Na wazimu.
Kwani unamjua?
Si ndio? Huyo ako na msichana mwenye tunafanya naye kazi.
Ah, wewe na wewe nini?
Huyo mimi nakujua wewe. Huyo msichana maji tunafanya naye kazi. Huyo msichana ni mgonjwa.
Ah, wewe pia hata wewe Chocha nini sijui.
Nini ako na kisonono? Amekuliwa kisonono.
Yesu!
We, hata niko na wewe.
Wewe dia achana na huyu mtu.
Wewe nyamaza wewe. Wewe ujue mamako ni mwanajeshi. Mamake ni mwanajeshi. Unataka nimpige simu?
Hapana, hapana.
Eh? Unajua mamake ni mwanajeshi?
Hapana, hiyo.
Wa jeshi la wokovu. Atakukemea hapa, atakukemea.
Ah, jeshi la wokovu ndio unakuja kuniambia hapa.
Si ndio?
Fanya hivi.
Jeshi ya wokovu.
My dear, achana.
Huyu hana pesa. Unachukua mtu ovyo ovyo ovyo. Uko na pesa?
Sio la mapenzi, lazima mtu akuwe na pesa.
Huyu wewe mbona wewe unachagua mtu?
Nampenda akiwa
Unapenda nini mtu ovyo ovyo ovyo? Ona fira yako. Mtu ovyo ovyo.
Usiende kunisema.
Maskini ya Mungu hii unachagua mama yangu. Hii ni nini? Ah, toka hapa wewe unatuharibia Mungu.
Sasa
Toka toka toka. Wewe sasa kazi. Wewe enda, hatutaki kuona. Hii ni nini unachukua mtu ovyo ovyo una wazimu.
Lakini
Mimi nitapiga simu hata
Aki usiende kunisema, usiende kunisema aki. Tafadhali usiende kunisema.
Uko na pesa ngapi?
Ai, sina pesa. Ai wewe na
Yaani wewe na wewe najua wewe na siku hizi unaniangusha. Unachukua mtu ovyo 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 ovyo.
Na si mimi nampenda. Kwani lazima akuwe na pesa?
Mtu mwenye amenyoa kipara unapeleka wapi maskini ya Mungu?
Mapenzi si lazima pesa, lakini usiende kunisema. Sawa?
Lazima nitakusema. Nileta pesa.
Nitakutumia kwa simu, si ni kwa namba yako? Nitakutumia kwa simu.
Wewe vile nadhani unakumbuka ile siku nyingine nadhani ulifanya hivyo.
Na wewe nani anakuonyesha?
Uko Lazima unajua mamaka aliniambia mimi ndio nitakuchunga.
Unanifuata fuata, nani anakuonyesha? Wewe hata kama wewe na huyo mama kwani hata
Tena mmekuja hapa kwa kichaka kufanya nini?
Unanibo, unashinda ukinifuata kwa nini? Kwani hamtaki niolewe?
Hatutaki uolewe. Si mko na mamaka uko na mali. Hiyo mali hatutaki nini iende nje. Tunataka mali ibaki hapo.
No, no, no. Nyumbani basi, lakini usiende kunisema.
Nitakusema leta pesa, leta pesa. Kama hutaki pesa wewe Oh, utatuma.
Nakwambia nakutumia kwa simu. Eh, nitakutumia.
Sawa basi unafanya nini hapa sasa?
Si tuende basi nyumbani.
Mimi hatuendi na wewe, wewe enda.
Zetu.
Nini?
Sawa, twende. Amka twende.
Ah, mimi wewe chukua vitambaa zako mimi niende.
Hatuendi pamoja tena.
Siendi.
Nitembee peke yangu.
Mtu mwenye nini? Lazima utatembea. Hapa wanaume leo watakunyonga leo. Leo wanaume watakunyonga.
So unaniharibia.
Amka, amka wewe.
Unanichomea kila mahali.
Lazima nitakuchomea. Hey, leo utajua ujui. Chukua hii kitu. Chukua hii. Enda utumie.
Sawa basi.
Ah, enda. Hey. Siku hizi hapa sasa mimi kujivinjari hapa. Nakula la zao la duniani hapo kwa kichaka. Hiyo kitauma mtu hapo, mtu ovyo ovyo unachukua mtu ovyo ovyo. Kwenda huko hata mimi naenda zangu. Mtu ovyo ovyo, mtu ovyo ovyo hatutaki.
Acha niwaambie jana. Nilitoka ushago. Hey, nilipata vile nilitoka ushago nikakuja Nairobi. Nikapata magorofa kubwa kubwa.
Yaani unaingia huko ndani unasikia kitu kingine kinaubandisha pole pole.
Huu ni mshamba wa wapi?
Si kitu hiyo inaitwa rift.
Lift.
Ile inakubeba tu hivi unapanda mpaka huko juu, si ndio?
Wewe ulizaliwa lini wewe?
Mimi?
Wewe ulizaliwa lini?
Ah, nilizaliwa jana. Hiyo kitu mimi
Enyewe huyu ni kienyeji.
Kilinibamba.
Jamaa anasikianga Pro Max.
Huyu ni kienyeji.
Huyu ni Turbo Pro Max. Kienyeji.
Kienyeji original.
Baba, acha nikwambie. Ngaenda huko tao nikapata pasijana balembo baminto wako meta meta jamani. Hey, Ni baba.
Kama huyu. Kama huyu.
Hey, kama hey, wakatana baba. Hey.
We.
Huyu anataka kuniua.
Buda.
Hey.
Na mmesimama hapa, mmekatwa kwa kwanza huyu jamaa amekatwa.
Mimi nikikatwa hata ifanye ni
Na wewe umekatwa.
Yaani hujaona nimekatwa? Yaani hujaona?
Huyu
Na wewe kwanza umekatwa wewe.
Kukatwa nini?
Unakaa unasumbua sumbua unakuwa na wasiwasi.
Kukatwa nini? Unajua nimekuangalia nimekusoma. Kukatwa nini?
Si yaani hujaelewa.
Huoni kama huyu amekatwa?
Wanatumia akili.
Eh?
Hauna akili?
Sasa akili ndio inaongea, si ni akili ndio inaongea.
Huyu jamaa amelewa na maji ya vyombo. Huyu amelewa na maji ya vyombo.
Wewe kwanza nilisikia hujakatwa.
Huyu jamani wa wapi?
Nipatie bibi yako sasa uone kama si nini.
Bas.
Nipatie bibi yako uone kama si nini.
Leta.
Mimi hata nikwambie, obe baba, mimi hata niwaambie, obe baba, mimi sijakazwa. Sijakazwa walai. Sijakazwa, niwaonyeshe.
Kwani wanawake wanakatwa?
Sasa.
Kenya mademu wanakatwa.
Wanawake wanakatwa.
Hebu ingize kabisa. Ongea tu kweli, si mademu wanakatwa?
Mimi siwezi katwa kwa sababu niko na kofi hapa.
Nini hiyo?
Sasa nikikatwa, hey, my friend, mashine yangu itacheza mzuri. Lakini nikikunywa hii kofi inaitwa Reishi Ginseng, kuna cordyceps.
Ngoja. Machine.
Hizo ni ng'aa.
Kwanza
Ukiwa na virus kwa mwili inakusaidia. Kwa wanaume wenye hiyo mashine simami vizuri.
Unajua sasa we, hebu saidia huyu. Amesikia mambo na machine, amekaribia.
Nimesema Mashine yako ilikuwa ifanyi kazi vizuri.
So kama ilikuwa inaguruma guru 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 itaanza Haya.
Guru guru na Yes.
Sasa hivi wewe ni wangu.
Kama mimi sijakatwa, mashine yangu itafanya vizuri.
Kabisa. Na ukitaka kutupata tuko pale Kenyatta Avenue.
Kenyatta Avenue uko wapi?
Hapa mjini.
Unajua mimi
Hata
Sasa sikiliza.
Unajua huyu jamaa ni fala kawaida.
Huyu ni fala yenyewe.
Kupata, lazima unipate mimi, utapiga hii namba 0700
Wacha kushikashika bana. Nini bana wewe?
Huyu jamaa anapenda mwanamke
Si mimi nawasaidia, sikilizeni.
Sasa wewe unaendelea kuongea na mambo na namba na unashikwa shikwa.
Sikilizeni niwaambie, unapiga hii namba.
Mumsikie.
Ah, tuambie nani? Tuambie. Tuambie.
Nimeambiwa
07.
Hata simu yangu imezima.
Ngoja kwanza niwapee namba niwasaidie. 07 00 83 87 88.
07 00 83 87 88.
0083 87 88.
Jina.
Mimi na
Yeah, welcome to Okoro Oroni. Unaweza angalia hawa jamaa wote hawa. Hao wote unaweza support. Kila mtu ingie channel yake.
Mosese Funny Comedy utanipata huko, usubscribe, ulike, ucomment.
Niaje, mimi ni Generic 1990 na sikuzaliwa 1990. Wewe weka hapo Generic 1990, subscribe, like, share, tujenge Kenya.
Ni aje ma viewers? Ni Kevo the actor by day. Channel yangu ni Muungano Show. Subscribe, watch, like, then comment. Share.
Yes, kama mimi Mama Recho mke wake Ruto. Sawa, unanipata pale YouTube, subscribe, like, comment kama Mama Dafina 1 pale YouTube, Mama Dafina 1, lakini mimi ni mke wa Ruto eh. Naitwa Mama Recho. Yes. Wewe.
Anasemaje? Nani niangalia? Mimi niangalia. Mimi naitwa Soja O Mzing, Soja O. Naitwa nani? Soja O Otieno pale YouTube, Instagram, Facebook, niangalie Soja O Otieno ama Soja O Entertainment. Subscribe, share. Tumekam kwa industry mzing, tunakam kuwakilisha, sisi ndio kusema. Achane Rico Mondi. Achane Rico Mondi, si ndio?
Yeah. Hapo. Subscribe, subscribe. Subscribe, subscribe.
Facebook.
Yesu wa Tongoleni, majina yako kamili unaitwa nani?
Jina kamili la huyu mwalimu mnayemuona, jina kamili ni Yesu.
Hilo jina lingine, unajua hata Mtume Paulo kabla hajaitwa Mtume Paulo alikuwa anaitwa Sauli. Na wakati Mungu alimkomboa na akasema, na hata yeye alikuwa amefichwa tu, hakujua atakuwa mtumishi wa Mungu ama hakujua. Wakati Mungu alimkeuza tu hivi, sijawahi ona mahali walikusia tena kuandika Sauli. Akapaki Paulo na ikapaki hivyo. Sasa mimi ni Yesu, nayo ni kazi yake Baba Mungu.
Maybe majina ambayo umesajiliwa na nchi ya Kenya, maybe una kitambulisho, maybe kufahamisha majina yako kamili.
Kulingana na kazi jinsi nimepewa na Mungu, nikisema huenda ni taji, hata muona ulimi unataka kuanza kikukumisi. Wacha tunyamazie tu hapo. Kuna sababu.
Labda historia yako ndio tuambie.
Asante, historia. Asante. Historia yangu mimi nililelewa jinsi Yesu si mnyama. Maandiko yanathibitisha hivyo. Yesu ni mwanadamu na ni kazi yake Baba Mungu, na imeandikwa pia kwa nyaraka. Kama kuna vile vitabu ambavyo vinathibitisha nabii kati, mnaweza mtasomea watangazaji pia. Wale ambao wanapinga ya kwamba Yesu atakuja kwa mwili wa kibinadamu, hao ni wapinga Kristo. Maana Yesu lazima akuje kwa mwili wa kibinadamu. Salamu za Yesu. Sasa historia yangu ni hivi. Mimi nalilelewa nikiwa mwana mtoko. Nikaendelea na kulelewa, lakini nikafikisha miaka 10. Nilipofika miaka 10 nikawa katika chuo cha unabii. Maono ambayo huwezi kupumzika, vile Daniel alikuwa akilala akapata ndoto. Nikawa nikitoka kidogo tu nje kila saa 3 nikichukua kamkeka kangu nikijilalasa kwa kivuli kama hapa, mbingu inafunguka saa 3 mpaka saa 6 ya mchana. Nilikuwa naona mbingu ikifunguka, naona manabii wengi wa mbinguni wakishuka, wakicha wakinisalimu hivi, salamu zako mwana wa Baba Mungu. Nami nasema amina. Ukiwaona kwa mavazi unashangaa. Huyo akipita mwingine anaingia anasema salamu zako mwana wa Mungu. Nasema amina, mimi ni Elikana. Mwingine anaingia akisalimu nasema amina, mimi ni Samueli. Mwingine hivyo Methusela, mimi ni Noa. Hata nilishangaa siku moja niliona Lutu pia. Ai, nikashangaa watumishi, ni maajabu. Mungu akikusudia kukomboa mwanadamu, kumbe Mungu ni wa ajabu. Nilimuona Lutu pia akanipa salamu, nikashangaa. Naona leo nashuhudia mjana, jua limeangaza. Hiyo ndio historia yangu. Niliona manabii wengi, nikawaona kina Rejo, Silipa, Yakobo, nikawaona kina Mary Magdalene, Miriamu, Aruni, Musa, nikawaona kina Stefano, Yakobo, Alfayo, na ikawa maajabu. Nikawa naelezea mandugu zangu na wazazi wa mwili, maana nimefanyika kwa mapenzi ya Mungu leo hii. Sasa wale wazazi walikuwa wanasema hivi, usiwe ukitangazia watu haya, wewe ni mtoto wa ajabu, hii si kawaida, miaka 10 unaona. Sasa wakawa wanasema usinene mbele ya watu huko nje, watakumaliza. Nikawa na maajabu, nikaambia ndugu zangu nikiwaeleza haya yote, mpaka mzee akaanza kuniitanga hivi wa mwili wa mwili. Sasa maana hii ni kazi ya mapenzi ya Mungu. Akaanza kusemanga kwa lugha ya Kibukusu, alikuwa ananiita hasalisi hajile wailun, na niko na miaka 10, na hiyo jina linamaanisha muomba, yaani mwenye maono. Salamu za Yesu.
Amina.
Mnaona hiyo jambo? Sasa katika hiyo hali nikawa naona maajabu, na kuna ono lenye niliona nikiwa na miaka 10, na nikaambia watu hivi, mambo yote itanitoka, lakini hili ono halitanitoka. Hilo ono la ajabu, watumishi. Nilitembea katika uso wa dunia hivi, na ndio kumbe ni mambo yenye natendeka saa hii. Hii sasa ni dunia. Nikaanza kutembea, nikatembea. Wakati nilifika hapa, nikawa mwisho wa dunia sasa. Nikiangalia mbele, naona sky blue hii wingu, sky blue hii wingu, hii sky. Wakati naona sky blue hii, Na ninaona nyota zimejaa. Nikiangalia juu ni nyota, kwenda mpaka chini ni nyota, kuruti hivi, kuruti mpaka tena chini. Sasa mimi nimechungulia chini hivi, ni nyota tu. Na sauti ikatoka mbinguni ikaniambia hivi, mwanangu, jiachilie uenende mpaka kwa hiyo inji yenye nyota. So umeona angani ni nyota, chini ni nyota. Na nikasema amina, nikajikuta nimejiachilia. Nabii Sakari, niliteremuka kwa siku ngapi? 3, ndiposa nikatua kwa hiyo inji chini ya nyota. Sasa nilipotua sikuona mti Nabii Yakobo, nikaona niko tu kwa nyota. Sasa wakati nilitua tu hivi nikajikuta niko kwa kanzu nyeupe inaangaza kanzu yenyewe, na nimeshika fimbo ya pakora. Nyota zikaanza kusonga nikisilea, nikaanza kuzikusanya kwa mikono. Nikaanza kushangaa, na hii ni maono ya aina gani? Na filamu ikaisha. Sasa kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu Yesu kurejea duniani. Leo hii nyinyi ndio hizo nyota. Na wale ambao walikuwa wakiicha wakinisalimu, malaika Rubeni mwana wa Yakobo ako hapa, Simeoni mwana wa Yakobo, Yuda mwana wa Yakobo, Gadi mwana wa Yakobo, Isakari mwana wa Yakobo, Zabulon mwana wa Yakobo, Asheri mwana wa Yakobo, Naftali mwana wa Yakobo, Benjamin mwana wa Yakobo. Yusufu ako wapi? Tulikuwa na Yusufu hapa. Mwana wa Yakobo tumekuwa naye mfungoni. Unaona? Kumbe ni hao. Ona sasa vile sasa nyota zinakusanywa. Mapenzi ya Mungu yenye yanatendeka mbinguni leo yanatendeka duniani.
Au umetaja hao ndio wanafunzi
Yesu wasawa Yakobo. Na kupitia kwa hawa ndio nambari ambayo Mungu anahitaji duniani itakamilishwa. Kwake Ruben kutakuwa na nambari 12,000 kulingana na Ufunuo 14 na Ufunuo 7 ni 12,000. Simeoni pia ni 12,000 ambao watakombolewa, ambao watatiwa chapa ya mwana kondoo katika paji za nyuso zao. Yuda mwana wa Yakobo huyu pia ni 12,000. Gad 12,000, Isakari 12,000, Zabulon 12,000, Asheri 12,000, Naftali 12,000, Yusufu na Benjamin 12,000. Ukiongezea Ephraim mwana wa Yusufu ambao ukisoma Mwanzo 48, Yakobo alisema mwanangu niletee hawa na pia nitawapa urithi sawa nitawapa urithi sawa na nyinyi. Urithi ambao nitawapa watoto hawa utakuwa sawa na nyinyi wanangu. Na hao pia wakajitwalia hiyo sehemu. Ephraim pia mwana wa Yusufu atakuwa na 12,000. Manase pia atakuwa na 12,000. Yohana akafunuliwa katika kisima cha Patmo akawaona tu 144,000 ambao watakombolewa. Lakini kulingana na ujio wake Yesu na sheria na kisima ambacho sasa ni cha mbinguni cha maono chenye wazee wenye enzi na pakora ni wasaa wa Yusufu pia wana nambari 12,000 na hata makuwa. Sasa watakuwa 168,000 katika ulimwengu mzima. Ona dunia yote.
Hao tu ndio watakombolewa.
Hao ndio watakombolewa duniani.
Bali wanafunzi wako nimeona ni 11 peke yake, mwingine wa 12.
Tumekuwa naye
Ametoka.
Oh, ameenda kwa chikoni. Yusufu tumekuwa naye mfungoni. Oh, na Lawi. Oh, Lawi pia ako. Lawi na Dan. Lawi na Dan. Dan yako wapi?
Oh, mke wako pia ako miongoni mwa hao disciples.
Aya, amepewa jina la malaika Benjamin. Maana ya Benjamin kumbe ni nini? Mwana aliyebahatika. Ehe.
Oh, nimesikia kuna wengine unawaita malaika.
Kulingana na Yesu jinsi ilivyo, hayo majina yote yanatumika. Naweza kumuita mtumishi Ruben ama naweza kumuita nabii Ruben, maana ni kazi ya Mungu. Pia naweza kumuita malaika, maana yule malaika nyota, hizo nyota sasa ndio imeingia ndani mwa, na hivyo ndivyo imeandikwa katika kitabu cha Waebrania 11:39. Waebrania 11:39. Waebrania 11:39 inasema hivi: Watu hawa wote walionekana kuwa mashujaa kwa sababu ya imani yao. Hata hivyo hawakupokea yale ambayo Mungu aliwaahidi. Wale manabii tangia mwanzo, Agano la Kale, Agano Jipya, hawakupokea yale ambayo Mungu aliwaahidi, na walionekana kuwa mashujaa. Maana Mungu alikuwa ameazimia mpango ulio bora zaidi kwa ajili yetu. Yaani wao wangeufikia ukamilifu wakiwa pamoja nasi. Wakiwa pamoja nasi. Sasa wamerejea. Damu ya manabii imo duniani sasa. 12 wa Efraim na Manase. 12, 12. Watakuwa 24. Ukiongeza 24 kwa 144,000 unapata 168,000. Sasa ndiyo hivyo. Hicho ndicho kisa.
They lobbed our convoy and the supporters who were escorting us out with tear gas and provoked acts of violence on peaceful demonstrators. This brutality did not end there, as police and government hired goons further invaded the peaceful Kibra neighborhood under the cover of darkness, tormenting residents with crude weapons, bullets, and like a repeat history, they torched and burned the PCEA church and the Karanja Mosque in Kibra. The invasion of private land, slaughter and looting of animals, targeted attacks on private business, the burning of homes, and torching of places of worship have been at the heart of brutal Ruto and Rigathi operations against progressive forces dating back to the dark days of one party era. We note the overwhelming silence of our international friends and the conspicuous absence of brutal Ruto, who after planning with his
planning with of the Dark Monday attacks, jetted, he must be held responsible for yesterday's destruction, mayhem, arrest, injuries, and loss of life.
Thank you very much, Martha. Martin Luther King Jr. once said that in the end, we will remember not the words of our enemies, but the loud silence of our friends. As Martha has said, we hear the loud silence of our international friends, even in the midst of this mayhem that we saw yesterday and brutal police brutality that we have witnessed. I would like now to invite our leader to now make the main statement.
Niko njaa hata siezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama
maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Hello, asanteni sana. You may be seated. Honorable, this is now a follow-up to what Martha has already stated. Ruto's hands are all over this violence.
When Azimio la Umoja called for protest in line with Article 37 of our Constitution, we never envisaged that in desperation the state will respond by hiring goons and mercenaries to rain terror on peaceful and innocent Kenyans. We know no law that allows Mr. William Ruto and Mr. Rigathi Gachagua to order Kenyans to invade other people's lands and businesses in the name of quelling legitimate, peaceful, and constitutional protests. Despite Azimio supporters bending over to ensure that the protests are conducted strictly within the law, the state, under the direction of Ruto and Gachagua, did everything to ensure the protests degenerate into chaos and lead to death. Yesterday, the state unleashed goons on farms way off Nairobi and businesses way off the CBD. In that invasion, trees were uprooted and burnt and animals scattered away and slaughtered under the supervision of the state. Business premises were stoned and broken into and property scattered away. Worse still, lives were lost. People were hacked to death with crude weapons, while others got shot with guns. The last time we witnessed such invasion of farms and companies in this part of the world was when Robert Mugabe claimed to be compensating freedom fighters in Zimbabwe. Mugabe claimed to be compensating freedom, sorry. It ended in the total collapse of Zimbabwe's economy. It will not be any different here. In this latest act of desperation by Mr. Ruto and Gachagua, we see a plot that will be extremely disastrous for the country's long-term stability and economy. We see the little hope for Kenya's large-scale farming. We are tearing the heart out of our commercial agriculture. We see little hope for new investments in our economy or expansion of existing ones. We are looking at the beginning of the end of the economy of this country. It is clear that the country is being run by people the hands of men who are goons at heart, who are pretending to be leaders and statesmen. How does Ruto go to Germany and talk about attracting German foreign investment to Kenya, knowing very well that back at home he has put in place a machinery for victims, for vicious attack on local investments? In the age of climate change, how does Ruto sanction the setting of trees on fire and still hope to convince us that he's committed to mitigating climate change and ensuring green growth? Why would foreign leaders and businesses entertain such a conflicted personality? Let there be no confusion here. Violence has been Ruto's stock in trade against Kenyans whenever Kenyans have sought to change their lot, and what happened yesterday is not any different. The invasion of land, slaughter and scattering away of animals, attack on business premises, the burning of homes and torching places of worship has been at the heart of Ruto Rigathi operations against progressive dating back to the days of the clamor for multipartyism to date.
You find this kind of operation in Maela, Thessalia, and Ruiru farms as we approach the 1992 elections, with Ruto at the helm of the YK92 and Rigathi a brute and crude administrator. You find it in the Onosopokia and Olenguruone in that same period. You find it in the Likoni and at the coast in the run-up to 1997 elections. You find it in the Kiambaa, in the Rift Valley, in the 2007-2008 violence. You find it in the Adrian Muteshi's land in the North Rift in the same period. Violence, mayhem, invasion of farms, torching of homes, and burning of houses of worship are synonymous with Mr. Ruto. Yesterday, this Ruto Rigathi operation resurfaced in Northlands, in Kisumu, Kibra, Mathare, and industrial area, among other places. This attack of journalists, local and foreign, has been a signature Ruto of operation all his entire life in politics. Those who were there then will recall how in 1995, party goons and police beat up the late Dr. Richard Leakey and journalists, including Louis Tunbridge of the Daily Telegraph, whose crime was to ask policemen why they were doing nothing when Dr. Leakey was being attacked. Let's make no mistake. Nobody must pretend to be safe. Anyone with any property in any part of the country has every reason to fear. Anyone with the size of a piece of land business must be very afraid. You have every reason to believe that other properties will be invaded in the coming days. William Ruto himself owned vast tracts of land across the country, from Narok, Kajiado, Nairobi, and the coast. Much of that land was illegally acquired. Does his order for invasion of other people's lands amount for the invasion of his own? Time will tell. As we warned during the campaigns, Ruto has brought the class war here. He's keen to have a religious war here. This is how it starts. Once it starts, there is no end until citizens turn on one another. All along, we saw it coming. When we launched Azimio la Umoja in the city of Nakuru in August of 2021, we warned against pitting people against each other. We warned against the seeds of a class war that were being planted, pitting the poor against the rich, the young against the old, one faith against the other, tribe against tribe. We warned that the country needed to embrace a tradition of making compromises for the sake of the nation. We warned that leaders need to unclench their fists and shaking hands for the sake of the nation, and we call for the cleansing of the land of the spirit of anger and bitterness, the spirit of revenge and entitlement, and to continue on a path that reconciles, unites, calms, and stabilizes the nation. Above all, we warned that mere words and catchy slogans alone would not work. We told our people to study history and see where it had led those countries that fell victims to the sweet tongues of politicians who were selling snake oil To desperate populations. We also warned them of the theory of Mr. Goebbels during Adolf Hitler's period. An angry and bitter duo of Ruto and Gachagua usurped the way. It is unfortunate that Ruto is so scared of losing legitimate power that will damage the environment and the economy just to stay in office. But Ruto must make no mistake. I repeat, Ruto must make no mistake. This struggle will march on, stronger and mightier, with his every vile response until our demands are met. 1, the cost of goods must come down. 2, servers must be opened. 3, the reconstitution of IEBC must be above board and consultative and bipartisan. And that reconstitution must also mean restructuring of the IEBC. We have won against Ruto and his violence before. We shall win against Ruto and his violence again. End of statement. Tumesema kwa Kiswahili, kwa muhtasari. Leo sisi kama Azimio tumehuzunishwa na tukio la jana na juzi. Kwanza, wafuasi wa Azimio wengi wameshikwa kiholela na polisi na kuwekwa kwenye seli kuanzia siku ya Jumamosi, Jumapili, hata kabla ya maandamano ya Jumatatu hajafanyika. Wakati hii kuna wengi ya watu wetu ambao tayari wamepewa notisi ati wafike kwa ofisi ya polisi, ati kuna mashtaka ambayo inawangoja. Lakini Azimio hajafanya makosa lolote kisheria. Sisi tulipeana notisi kwa polisi kulingana na sheria. Hata tulifanya zaidi ya yale ambayo ilikuwa inatakikana. Manake tuliandika barua kwa Inspector General ya polisi, tukaandika tena kwa mkurugenzi wa polisi wa hapa Nairobi, na kuandika vile vile katika kituo cha polisi hapa Nairobi, na vile vile kule ambayo maandamano yanafanyika kote nchi ya Kenya. Kwa hivyo sisi tumefuata sheria ambayo na vile vile katiba